Salimu, tuko en direct katika mji mkuu wa Kinshasa, na tunashukuru tena kwa wandugu ambao tayari tulianza na wao tangu alfajiri, na kwa sasa tunaendelea katika vipindi vyetu na tunakuwa na uchambuzi wa siasa. Leo ni siku ya Jumapili, siku nzuri sana, tariki 22 ya mwezi wa 12 alafu 2024, tuko katika Jamhuri ya Kongo Afrika, na baada ya wandugu kusikia kipindi ambacho tulizungumza kuhusu jemadari Pacifique Masunzu na kupitisha vipindi vingine vya uchambuzi wa siasa, kuna wandugu ambao walijitoa ili wapate kuleta mwangaza kwa mambo waliosikia na sisi tupate kupata wakati wa kuwauliza. Na leo tutakuwa na ndugu yetu Mtusi ambaye amejiandaa, amekuwa kama vile mwalikwa katika vipindi vyetu, na vile vile namba yetu iko tayari hapo, mnaweza kuwa tayari kabisa kwa kutuandikia, na vile vile wale ambao wako wanatufuata en direct wako huru, si kwa kuita, lakini mnaweza kuandika. Namba iko tayari 999737352. Hiyo ni namba kabisa, na mwingine anaweza ita kwa 10 kwa wao ambao wako Afrika, wako Kongo, unaweza ita ku 0818840 800. Na kwa hiyo kwa haraka sana tunaenda kuzungumza na mwalikwa wetu, tukimuuliza habari ambazo atatujulisha. Jambo ndugu.
Jambo jambo sana mtangazaji, habari.
Salama kabisa. Wandugu wako wanakufata, tungependa ujitambulishe wewe kwa majina ili tupate kuanza kipindi chetu.
Asante sana bwana journalist. Mimi naitwa kwa jina la Fredi Gakunzi. Mimi ni mzaliwa katika tarafa la Sud Kivu, katika zone ya Fizi hapo Mikenke.
Ulizaliwa Mikenge na sijui Mikenge ni upande wa juu sana wa milima, ni kusema wamejua Mikenge.
Ndio, ndio.
Hali gani ulikuwa ukikomalia Mikenge? Kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka hapo Mikenge?
Mikenke ni nchi nzuri ambayo ina hewa nzuri, kuna baridi ndogo na joto ndogo. Nimezaliwa kama wengine, tukienda kwenye masomo, tukicheza michezo. Unajua nchi yetu ya Kongo ni nchi nzuri ambayo ina maji mazuri. Ukiyakunywa hayana mikrobi yoyote. Tulikuwa tukiyakunywa bila kuchemsha. Tulikuwa pamoja na wengine makabila mengi, tukijifunza pamoja na Wabembe na Wafulero na Wanyindu na wengine makabila. Hapo nikikumbuka nafurahi sana kwa maisha ya kitoto.
Asante sana ndugu. Na ulisema ulikuwa ukisoma na Wabembe na Wafuliro, yaani wewe si Mbembe si Mfuliro, unaweza jitapa?
Mimi si Mbembe, si Mfulero, mimi niko natoka kwa kabila la Wanyamulenge. Ni mzaliwa wa Kongo katika tarafa ya Sud Kivu, kama hivyo natoka kusema.
Okay. Na kwa sasa tunaweza anza maulizo yetu au tunaweza kukuuliza unaishi wapi au tuanze maulizo hivi tufiche mahali ambapo uko?
Asante sana kwa leo. Mimi naishi Marekani, nimetoka huko nikakimbilia Burundi, nikaishi miaka mingi Burundi.
Ndiyo. Ndugu,
Connection. Nimesema kwamba nimetoka huko nikakimbilia Burundi, nimeongoza kambi miaka mingi sana Burundi, nikiongoza makabila mengi, Wabembe, Wafulero, na nimesaidia. Ukiuliza mtu yeyote mkimbizi ambaye amekuwa Burundi atakwambia jina la Fredi Gakunzi. Mimi nilikuwa nimesaidia makabila mingi kwenda nje, Wabembe, Wafulero, na nina ndugu marafiki wengi sana katika hizo makabila.
Asante sana kwa jina lako. Kuna mtu ambaye
Uliza hata Mbembe mmoja ambaye anatoka Burundi kwenye makambi yote, Fredi Gakunzi nani katika makambi ya Burundi atakwambia na ukweli najua kama nimefanya vizuri, mimi sikukuwa na ubaguzi, nimesaidia mtu yeyote kwa njia moja ama nyingine.
Ndiyo. Na imeonekana ya kwamba ulipokimbia vita, yani haukujaribu na wewe kushika silaha kwa kupigana vita, kwa kujiona kwamba na wewe upate kutetea nchi au namna gani?
Mimi kuwa jeshi, nimepigana katika vita ya Fidele. Wakati vita ilipoanza kugeuka, mimi ni mtu wa kwanza ambaye nimeanza kuona makosa ama mabaya ya RDF, ya government ya Rwanda ambayo walikuwa wakitetea wa AFDL. Wametuonyesha kama sisi tuingie kwenye jeshi ili tukomboe nchi yetu. Unajua uongozi wa Rais Mobutu ulikuwa karibu umezeeka, watu walikuwa, barabara zilikuwa zikiharibika, waaskari wakikuwa wakipora mali ya waraia. Tukaingia kwenye jeshi tukiwaza kwamba tunataka kukomboa nchi yetu ya Kongo. Tulipokomboa muda kidogo, tukiweka hayati Kabila, mara moja Rwanda ikaingiza ingine vita. Hapo hapo mimi ni mtu wa kwanza ambaye nimeanza kukataa na kupinga hiyo vitu. Alafu nilipoanza kupinga, nimeanza kutafutwa, wakitaka kuniua, mimi nikakimbilia Burundi, mpaka nilipotoka Burundi nikakuja huku Marekani.
Ni kusema wewe umepinga kabisa uongozi mbaya wa Rais Kagame juu ya vita, kuchochea vita katika mashariki mwa Kongo.
Mimi ni mtu wa kwanza nimepinga kabisa, na kwanza nilikuwa nimeandika kitabu kwa mabaya yote, kwa uporaji ambao walikuwa wakifanya, kwa mauaji walikuwa wakifanya. Hiyo kitabu wakati huyu Jenerali Masunzu aliponiomba hiyo kitabu na nyuma nilipomuuliza ameniambia kwamba kimepotea, lakini nilikuwa nikiandika makosa na mabaya yote walikuwa wakifanya kwenye nchi yetu. Nilipopinga ndipo walianza kuniweka kwenye target ili niuawe, nikakimbia mpaka Burundi.
Tunashukuru sana ndugu. Na kwa sasa kabla tujaingia kwenye maswali mengine, sababu tunaona hapa watu tayari wanaanza kusukumia message na wazo kunasikia. Na kwa sasa tunaweza kuuliza, je, unajuana na jemadari Pacifique Masunzu? Na kama unamfamia, je, kiti ambacho amekipewa leo au kazi ambayo amepewa leo atamaliza hivyo vita au hapana? Na nyinyi nyote ni Watusi, na Watusi wanasemaka wao kwa wao damu ni nzito kupita maji. Unaweza sema nini?
Jemadari Masunzu ni mtu ambaye najua sana na tumetumika naye muda mrefu. Mimi nimefurahi sana, nilikuwa nikitegemea, nimeomba mara mingi, nimepitisha ombi langu kwenye maredio mengi nikiomba kwamba wamsukume Jenerali Masunzu kwenye hiyo vita, kwani nilikuwa najua uwezo wake na nguvu zake, kwani ana ujuzi wenye hali ya juu. Mimi nategemea kwa siku zijazo, kwa siku za karibu, hiyo vita taimaliza. Mimi nikuambie, Masunzu ni mtu ni Mnyamulenge kama vile walivyokuambia, mtu ni baba wa watoto, ni mtu wa umri ya miaka 51 52 hivyo. Ni mtu ambaye amepigania kama wengine kukomboa nchi yetu ya Kongo wakati wa AFDL. Wakati tulipoanza kupigania hiyo vita, ni kusema Rwanda imeona kwamba Kongo ni nchi ambayo ina mali, ni lazima wataendelea kupora mali ya Kongo. Hapo hapo FPR ama Rwanda wakasema kwamba ili tuendelee kupora hii mali ni lazima tutafute namna tutatoa Wanyamulenge kwenye nchi ya Kongo, tubabebe kwenye makambi ya Rwanda. Mara moja, wakati yoyote tutakapotaka kuvuka kwenye Kongo, tutakuwa tunatumikisha jina ya hawa watu. Wamejaribu kwa njia nyingi, wakafaulu kwa ngambo ya Masisi, kwa Watusi wa Masisi, lakini kwa ngambo zetu wameshindwa. Kuna viongozi wengi wengi ambao wamefariki wakipinga hiyo. Niwaambie, wakati ya kiongozi ambaye tulikuwa naye mkuu alikuwa ni Kora. Wakati walipokamata Uvira, walianza kupie mali yote yote, wakipie gari, wakipie vitu vyovyote, wakibeba usiku yoyote, wakianza mroromoko wa gari mpaka Kamanyola, Rwanda. Ndipo Nikola akasema eti hivi vitu nyinyi mmesema kwamba mmekuja kutusaidia, hivi vitu namna gani mnaanza kupie nchi? Mara moja Nikola ameuawa. Na Hapo hapo wakati walipoanza vita ya 98 ya Laurent Desire Kabila, kwani walikuwa wakijaribu mara mingi kutubeba kwenye makambi ambayo tunaita deportation, wa viongozi wetu wakapinga. Wamefanya mbinu zozote ili wamalize viongozi, wakiwazia kwamba hivi viongozi wakati tutakapowaua mara moja au waskari wa chini watakubali ili wazazi wao tuwabebe Rwanda. Hivyo wamefaulu kuwa viongozi karibu 87%. Nikwambie ni wanani? Ni wengi ambao wameuawa, wakina Moise, wakina Fredi, wakina ni wengi, ni wengi. Alafu walipomaliza hiyo wakawazia kama wamefaulu, ndipo 98 wakati vita ilipoanza ya RCD, watu wengine kukabaki Masunzu akaanza kukusanya vijana wa Kinyamulenge wakipinga tena hiyo mpango ya kwenda ya kubeba wazazi wa Kinyamulenge Rwanda. Wakati Masunzu alipopinga hiyo vita, wenye Rwanda wakasema sisi tulikuwa walikuwa wakiwazia kwamba wamefaulu kumaliza viongozi, kumbe mara moja amebaki, ndipo wamepanga kumuua. Nikuambie ilikuwa siku ya tano, wakakuja kanali mmoja wa Rwanda ambaye anaitwa Dani Kafizi amekuja kwenye Uvira. Unajua ndio wao walikuwa na kamandi, akaambia brigedi sio ambaye alikuwa Uvira, alikuwa anaitwa Boringo, akamwambia wewe Boringo na Masunzu mwende kwenye operation kule Ubwari, alafu mwende kupigana kule Ubwari. Sisi nimepanda gari mimi na brigedi sio na ule Masunzu, tukaenda huko Bubwari. Tulipofika Bubwari, kumbe ilikuwa mpango ya nini? Huyo Dani Gafizi kanali wa Rwanda akakamata waskari wote walikuwa Uvira, akawafunga kwenye prison centrale ya Uvira. Ni mpango ilikuwa nini? Ilikuwa ya kusema, walikuwa na mpango ya kusema wakamate Rwanda, wakamate Masunzu, wakiwazia nje mara moja watampigania. Ndio maana wametutuma kwenye mate waskari wote. Masunzu atakaporudia akutane hamna waskari wa kumpigania. Sisi tuliporudi, sisi tumerudi siku ya Mungu. Masunzu akarudi naye usiku hiyo hiyo siku ya Mungu. Alipokwenda kupana raporo kwenye brigade sio, mara moja amekutana tayari wamezingira Wanyarwanda wakitaka kumkamata. Mimi nilikuwepo, mimi ndio wa kwanza nilianzisha hiyo vita kupiganisha Wanyarwanda. Nikaita na wengine waskari wadogo ambao walikuwa wakijificha, wakakuja tukapigana na Wanyarwanda hapo hapo. Dani huyo Kafizi Kanada akarudia Rwanda waskari tatu wake wakiuawa. Hapo hapo ndio chuki ya Jenerali Masunzu na Rwanda imelipuka. Hapo hapo wakaanza kumwinda usiku mchana. Masunzu akapanda kwenye vilima, akaenda kwenye sijui kama kwenye huko milimani kwenye zone ya Fizi, akakaa huko muda mrefu, lakini wakitafuta mbinu zozote wakitaka kumuua. Ndipo Masunzu aliona kwamba ni lazima atashikwa na auawe. Mara moja walituma FRCD, wakatuma Koloneli Mutebutsi na batayo mbili, wakaenda kumpiganisha Masunzu. Masunzu alikuwa na waskari karibu 30 na ndio waskari ameingia nao kwenye pori, akapigana na ile batayo mbili ya nani, lakini wengine askari wa Kinyamulenge wamemfuata Masunzu, akaeneza kama askari 100 na akapigana na batayo mbili za Mutebutsi, akazipiga. Batayo mbili za Mutebutsi zilikuwa zikitumwa na Rwanda. Unajua RCD ilikuwa ikitumikishwa na Rwanda. Alipoona kwamba Mutebutsi ameshindwa, Rwanda yenyewe ikakuja. Rwanda wakatuma jeshi karibu 6,000 wa jeshi la Rwanda. Mnajua hiyo ilikuwa mu 2002 mpaka 2003. Vita wamejaribu, walikuwa na misioni nini, wametuma majemadari watatu, walituma jemadari Karenzi Karake, wakatuma jemadari Gumisiriza na wengine wakatuma, wakawaambia kwamba sisi nyinyi tunawatuma mwende mkatuletee kichwa ya Masunzu. Lakini Masunzu wamepigana muda mrefu, nikwambie bwana journaliste, Wanyarwanda wamekufa karibu kuisha, wamekufa. Alikuwa akiwatokea mahali fulani akawapiga, anawatokea nyuma, anawatokea mbele, anawatokea katikati. Walikuwa wenyewe wakisema kwamba wanapigana na mapepo.
Amewaua mpaka ndege. Mimi najua siku moja amewazingira karibu kuwamaliza. Helikopteri imetoka Rwanda, uulize watu hiyo historia wanaijua, ikakuja kupiga ili iangalie kwamba wanaweza wanaokoa wachache Wanyarwanda. Ilipofika 2003 wakashindwa kumkamata Masunzu, ndipo amri imetoka hapa Marekani, wakaamua wakapana shauri kwa government ya Rwanda watoke huko milimani, wakatoka wakarudi Rwanda bila kufaulu. Hapo hapo Masunzu tena ametoka hapo, ndipo ameingia kwenye jeshi akaenda kwenye Kinshasa. Kinshasa ikampokea ikampatia pete la generali majoro. Hapo ndipo walimtuma Bukavu, akaishi Bukavu miaka 4. Rwanda imejaribu mara mingi mara mingi, nikuambie, ili ijaribu kumuua. Wakati yoyote Rwanda ilikuwa ikituma watu kumuua Masunzu, Masunzu alikuwa akiwakamata siku kwa siku, alikuwa akikamata watu ambao walikuwa wanaingia ili wamuue, akiwaua mpaka yeye kama hivyo. Unasikia mara mingi wanasema intelligence ya Rwanda inaingilia ya Kongo. Wakati huo Masunzu ndiyo ambaye alikuwa akiingilia intelligence ya Rwanda, ndiye alikuwa na watu wakikuwa wakimtumikia kwenye nchi ya Rwanda, mpaka Kagame alipoambia Rais Kabila, akamwambia ikiwa unataka tuwe na amani, tosha Masunzu hapa Bukavu, umweke mbali. Ndipo Masunzu wamemtosha Bukavu, wakamubeba centre de formation Kamina, centre ya base militaire ya formation Kamina. Ilikuwa kwa maongezi ya President Kagame akiambia President Kabila, ikiwa unataka tuwe na amani umtoshe Masunzu hapo, kwani wakati yote ulikuwa anataka kuingilia kwenye Kongo alikuwa akiwatambua. Ndipo alipoenda Kamina, akitoka Kamina akaenda Kinshasa. Wakati huyu President Tshisekedi amekuja, ndiyo amemteua kumtuma kwenye zone de defense ya pili kwenye Katanga. Sasa Masunzu ni nani? Niwaambie Masunzu. Masunzu ni mtu ambayo anaongea machache, ni askari kamilifu wenye wa hali ya juu. Nikuambia hata kwa leo ninapokuambia, Rwanda imebabaika, Wanyarwanda hawasinzie, kwani wao wanamjua zaidi sisi. Masunzu ni mtu ambayo anakuwa na intelligence kwa hali ya juu, nikuambie kwa hali ya juu. Hakuna Rwanda, hakuna mnyamikisha intelligence kama Masunzu. Masunzu anapopigana vita, Masunzu anatumikisha njia tatu sambamba. Masunzu anatumikisha kamandi, Masunzu anatumikisha intelligence, Masunzu anatumikisha politiko. Hiyo yote ni mtaalamu. Mimi nakuambia ni mtaalamu kwa hiyo vitu vitatu, na Wanyarwanda wanajua.
Ndio ndugu.
Mimi nakuambia hivi, Masunzu wanapomtuma hapo kwa miezi 2 watajua na vifaa ngapi, wana kiongozi wangapi, wanakuwa tayari siku gani ama saa ngapi, wanakuwa zagara zagara saa ngapi. Atajua yote yote kwa siku, kwa miezi 2 atakuwa tayari anajua mwenendo yote hatua kwa hatua ya RDF. Na kama kiongozi ukishajua hiyo intelligence, unapigana vita ambayo unajua ni lazima ushinde adui. Na kwa leo nikuambie kitu ambayo kilikuwa kinatuma RDF kishinda jeshi letu ni kwa ajili ilikuwa inawashinda kwa intelligence. Walikuwa wakipiga mahali ambapo wamekwisha jua hapa kuna askari ngapi, kuna silaha ngapi, kuna silaha kubwa ya wapi inajenga mahali fulani. Lakini hiyo Wanyarwanda wao wenyewe wanajua kwamba Masunzu anawashinda intelligence. Mimi kwa leo ninapokuambia, mimi nina morale ya hali ya juu kwamba kwa leo vita inaisha, au wa FPR ambao wamekuwa wamejifanya vigogoro wakuwa wanaingilia nchi zingine, na waza kwa leo nao wanajua kama wanaanza kufunga mizigo wakirudi kwao.
Asante ndugu Fredi.
Asante.
Ndugu Fredi, nashukuru sana. Ninajua kwamba unasikia message ziko zinashuka zinakuwa nyingi sana. Wacha tusome message ya ndugu mmoja ameandika hapa bila jina, anasema ndugu Hamisi, tunashukuru sana kusikia ndugu Huyo anazungumza ambaye iko Amerika, je, anahakikisha ya kwamba Watusi watasalitiana kati yao? Sababu sisi tunakuwa na jua ya kwamba Mtusi hawezi hushisha Mtusi mwingine, na Kagame ni Mtusi na Masunzu ni Mtusi. Je, haiko siasa ili wapate kugawa kwetu? Unaweza jibia namna gani, hata kama muda umeisha, lakini jibu hata kwanza hilo swali la huyo ndugu.
Bwana journalist, na mimi ninapokuambia uende ukaandika kwenye Google ama uende ukauliza kwa YouTube mingi, mimi natoa tangazo ama natoa habari. Nimeandika mabarua mengi, nikiandikia UN, nikiandikia Union Africaine, nikiandikia watu wengine. Mimi nikwambie Kagame sio ndugu zetu, niwaambie Kagame ni Mnyarwanda, mimi ni Mnyamulenge. Hata hiyo jina ya Mtusi mimi sikubali kwamba mimi ni Mtusi. Mimi ni Mnyamulenge tu. Mtusi ni Rwanda, Mtusi ni Burundi. Mimi sio Mtusi. Na hiyo ya kusema hamjui habari, mkianza kuuliza mzuri, sisi ndio watu ambao wameuawa zaidi kufidia wengine Wakongomani. Ikiwa mapping report inasema kwamba Wakongomani kuna milioni kama ngapi, milioni 1 imeuawa, Wanyamulenge ndio wengi ambao wameuawa na hiyo government ya Rwanda. Na mlangano unaweza kama kusema kama hatuwezi saliti Kagame na Kagame ametuua. Ni kupatia orodha ya watu elfu na maelfu Kagame ameua. Hata na hii vita kwa leo ambayo tunajua ambayo imebomoa kwetu, hata kama Wakongomani wameingilia ndani, wakina Bishambuke na wengine walikuwa wakitumikishwa na Kagame. Sisi tunajua Kagame ndiye ambaye ametuma Red Tabara akahamasisha wamoja Wakongomani, wengine akiwadanganya. Hiyo vita sisi hatuhesabia kwamba ni Wakongomani
Ndio.
ambao wametuua, ni Kagame. So kwa kusema kwamba sisi hatumsaliti mwenzetu, mimi Kagame sio mwenzetu mwenzangu, hata uhusiano hata mmoja. Mimi kwangu namkamata kama ndio watu ambao wametuua kwa namba ya kwanza.
Ndugu Fredi, tunajua kwamba kesho tutakuwa pamoja na wewe tena kipindi kama hiki, maana watu wameandika wengi, wanafurahia emission yako sana tena sana. Kwa sasa tuko na message tuhesabie message ngapi kwa sasa? Tunakuwa na message 72. Wow. Ni nyingi sana message
Sikudanganye bwana journalist, kidogo ambayo kidogo ninaweza nikakwambia kwa Nyamulenge kuna watu wachache ambao wameshawishiwa wakipewa pesa ama wana pengine faida ya kutumikia Wanyamulenge ni wachache, kama vile Kagame ametumikisha wakina Nanga, anatumikisha Wabembe wachache, anatumikisha Wanyindu, makabila zingine.
na ingine nateremka, ndio.
Unajua watu wengi, kila mtu anakuwa na roho yake, lakini nikuambie idadi nyingi ya Wanyamulenge hawapendi Rwanda, hawasuteni Rwanda, ni Wakongomani wa leo wanashikamana na Kongo ili kupigania nchi yetu.
Huwa ndugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunakuwa na dakika 23 sasa katika kipindi chetu, na tunajua kwamba watu wameandika sana. Wandugu, mtusamee. Kesho tena tutakuwa pamoja na ndugu Fredi katika kipindi chetu, maana tumeona watu wamefurahia sana na mnasikia messages zinateremka tu. Ndugu Fredi, tunashukuru sana baba kwa kazi kubwa ambao unafanya na kwa kutuletea mwangaza kuhusu hawa wandugu. Angalau watu wote wanasema kwamba hapana, hawa watu wako damu moja, lakini umehakikisha kwamba waliouawa wengi na Kagame ni nyinyi kuliko wakongomani wengine. Basi unaweza kutuaga namna gani ili kesho tena tupate kufanya kipindi kingine? Dakika moja tu.
Asante sana journalist, nikuambie Wanyamulenge wamepigana vita moja ya AFDL. Zingine.
Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tuko nanyi bega kwa bega, tano kwa tano. Ni ndugu Fredi kutoka Amerika, alikuwa akifafanua wazi kuhusu jemadari Masunzu ambaye ameitwa Pacific. Watu wengi wanakuwa wakishakia, lakini tutaendelea kuchimbua kabisa tupate kujua kilicho ndani. Mwanandani amesema kitu gani kuhusu historia hiyo, maana ameonekana ni shujaa wa vita na Rais Felix Tshisekedi amemweka hapo ili apate kumaliza mizozo ya hawa ndugu wa Nyarwanda. Kwa hiyo kesho usikose kutuandikia na kulike vipindi vyetu, hata kujiabone, maana hapo.